Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Leo hii nimekuletea dawa mujarabu. Dawa hii ni kinga ya mifugo. Ikiwa wewe una mifugo yako, mifugo hiyo inaibiwa ibiwa, ama mifugo hiyo inatelekezwa, ama watu kila wanapochukua mifugo yako katika kwenda kwenye machunga, basi mifugo hiyo unakuta mfugo unapotea. Kama ni ng'ombe inapotea, ukienda kesho ukirudi mbuzi hazionekani, zinakuwa hazina guarantee au maximum tuseme. Basi inshallah nenda katafute mavi ya simba, watafute watu ambao wanao uwezo wa kukupatia mavi ya simba, kisha uyakaange ama uyapike uweze kupata mavumba kama haya jinsi ambavyo unaona. Na ukishapata mavumba kama haya, basi utatafuta kinyesi cha eneo la zizi lako ambapo wapo mbuzi ama ng'ombe ama mifugo yoyote ile. Kwa hiyo utachukua kile kinyesi utachanganya, utachoma pamoja, tutapata unga kwa pamoja. Naam, unga huu utatafuta kitambaa cheusi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, halafu utafikia pale mlangoni. Kama ni zizi si linakuwa lina mlango pahala pale ambapo ng'ombe wanakuwa wanapita wanaingilia pale. Kwa hiyo mavi haya ya ng'ombe pamoja na kinyesi na hayo mavi yenyewe ya hao ng'ombe ama ni mbuzi, basi utachanganya. Baada ya kupata mchanganyiko huo, hili vumba sasa ambalo umelipata, insha Allah wewe chukua, fukia katikati ya zizi lako kwa nje, yani mlangoni pale. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kuona maajabu makubwa. Mifugo hiyo haitaweza kuteteleka kwa lolote, na hakuna mwizi anayetumia uchawi atakayekuja kuiba mifugo hiyo hata siku moja. Hakuna mwanga wala mchawi atakayekuja kuingia na kuruka fensi hiyo ama kuruka eneo hilo la mlango ambalo umeweka kinyesi cha ng'ombe pamoja na simba. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, tumia dawa hii, ni mujarabu, ni mujarabu. Mambo haya ninakupa ndugu mtizamaji wa chaneli yetu, ni mambo madogo lakini ni makubwa mno. Mambo haya waliyatumia mababu toka enzi hizo na mpaka sasa nasi tunaendelea kuyatumia. Basi inshallah wewe fanya hivi kwa ajili ya usalama wa mifugo yako. Jamani, haya ni mavumba jinsi kama unavyoona, haya ni mavi ya simba ambayo tayari tumechanganya na kinyesi. Hii ni dawa tayari ambayo imeshaandaliwa kwa ajili ya mtu. Nikasema hapana, nami niweze kushare na nyinyi katika kuwapa faida ambayo unaweza ukaitumia ikakusaidia kuhifadhi wanyama wako wasiibiwe wala wasihangaike, na hao wanyama watakuwa wakitoka zizini kupitia sehemu hiyo, hawawezi tena kupotea. Ni ile unakuta mtu ana mifugo inatoka inaenda inazunguka, lakini baadaye inarudi nyumbani. Kwa hiyo inshallah dawa hii ni mujarabu, na misi mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.